Bwana Kwagilwa, karibu sana. Niwahakikishie hakuna mtu ambaye ataweza kusimamia ahadi hizo zaidi ya ndugu yangu Reuben Kwagilwa.
Makofi kwake Kwagilwa.
Tukimtuma Reuben itakuwa ni rahisi haya yote ambayo tumeahidiwa kwenda kuyasimamia, na kwa urahisi kabisa yataweza kutekelezeka. Niwaambie kitu kimoja, Mheshimiwa Rais ametokana na Chama cha Mapinduzi. Tunawaomba Mheshimiwa mbunge atokane na Chama cha Mapinduzi ambaye ni ndugu yangu Reuben Kwagilwa. Lakini kwenye maendeleo tunaita cheni ya maendeleo. Cheni ya maendeleo ni rais, mbunge na madiwani. Tunawaomba sana ili waongee lugha moja, tunaomba mtuletee madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Mitano. Miaka mitano inapoisha, mnajitathmini, ni lipi limefanyika katika ilani, ni lipi bado, ni wapi tuongeze kasi, ni wapi tumemaliza. Kwa hiyo tukielekea miaka mitano hii ya uchaguzi, naomba niwaambie tatizo kubwa hapa Handeni mjini, kwa maana ya jimbo Handeni mjini, halmashauri ya mji Handeni, tatizo letu kubwa la kwanza au changamoto ya kwanza tuliyo nayo ni maji. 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 Tumekuwa tukitumia maji ya huu mradi wetu wa HTM. Mradi wa HTM ulianza kutengenezwa mwaka 1974 kabla mimi sijazaliwa, na baadaye mradi huu ulichelewa kuanza. Kwa hiyo mradi ulikuja kuanza wakati tayari miundombinu imeshaanza kuchakaa, na wakati unaanza tayari ongezeko la watu lilikwisha kuwa kubwa. Na mradi huu wa HTM kwa sasa kwa mitaa yetu 60 ya jimbo la Handeni mjini unahudumia kama mitaa 30 hivi, na maji yake sio ya uhakika sana. Hiko ni chanzo kimoja cha maji tulicho nacho. Tumekuwa tukitumia maji ya mabwawa. Mungu mwaka huu alituletea mvua za kutosha na mabwawa yale yakabebwa na maji. Lakini vile vile tumekuwa tukitumia visima vifupi na virefu. Sasa ninayo habari njema. Nimesimama hapa kuwapa habari njema. Tatizo la maji Handeni mjini linakwenda kuwa historia. Linaenda kuwa historia kama ambavyo zamani tumekuta simulizi kwamba mtu alikuwa akitaka kwenda Dar es Salaam anabeba nguo zake kwenye kimfuko hivi, anaenda mpaka Mkata, anapiga tope la kutosha hapa njiani, halafu akifika Mkata anatafuta msamaria mwema ampe maji, anawe nayo matope, halafu ndo avae nguo za kwenda Dar es Salaam. Sasa hivi ni lami pale, imebaki historia. Ndivyo ambavyo tatizo la maji linakwenda kubaki ni historia, na historia itaandikwa kwamba palikuwaga na tatizo la maji Handeni mjini. CCM oye! Tunao mradi wa maji mkubwa kupitia hiyo hiyo HTM iliyopo Handeni Trunk Main. Hapo nimeongea Kisambaa cha majirani zetu. Handeni Trunk Main. Mradi huu serikali ya CCM imetenga bilioni 300, bilioni 300. Ni vile tu nikisema bilioni 300 tunaweza tusiipate picha ya ukubwa au wingi wa hizo fedha. Lakini kwa kuelezea na kwa kufafanua, katika mikoa yetu ya kaskazini, kwa maana ukichukua Tanga, ukichukua mkoa wa Kilimanjaro, ukachukua mkoa wa Arusha na Manyara, ni mkoa wa Arusha peke yake ambao wana mradi mkubwa wa maji, Na mradi wao unahudumia mkoa mzima na umetumia bilioni 500. Sasa wa kwetu unaenda kutumia bilioni 300 kwa Handeni peke yake. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kila kata, kila kata, kila kata iwe na kituo cha afya. CCM ya leo sio ya wananchi kufuata huduma. Tunataka huduma ziwafuate wananchi.